Mimi ni Proti Profit Banga kutoka hapa Arusha, ambapo kwa siku ya leo imeendelea kesi namba 27 ya mwaka 2021 ambayo ni ya uhujumu uchumi. Shtaka hili ni la Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, na kesi hii inanguruma katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo Lengai Ole Sabaya kwa siku ya leo ameanza kujitetea mahakamani hapa, ikiwa yeye huyu ni shahidi wa tatu wa upande wa utetezi kuanza kufanya hivyo, ikiwa imetanguliwa siku ya jana pamoja na ya leo, mashahidi wawili upande wa utetezi kutoa ushahidi wao, akianza Sylvester Nyegu ambaye pia ni mshtakiwa namba 5 katika shauri hili, huku pia Jeska Nassary ambaye pia ni amejitambulisha mahakamani hapa kama mke wa Sabaya, ambaye yeye alianza pia kutoa ushahidi wake siku ya jana na amehitimisha siku ya leo. Na ikumbuke kwamba mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha iliwakuta na kesi ya kujibu Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita baada ya jamhuri kuwasilisha mahakamani hapa mashahidi 13 pamoja na vielelezo 12. Wakili Moses Mauna akamuuliza Sabaya mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 alikuwa wapi na alifanya nini tangu asubuhi. Sabaya akajibu kwamba baada ya kuamka asubuhi kutoka kwake aliondoka kuelekea ofisini na alifuatwa na dereva wa gari la serikali, na alipofika ofisini kwake eneo la Boma Ng'ombe wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, alikaa ofisini kutatua migogoro ya wafugaji na wakulima, huku akishirikiana na katibu tawala wake alifahamika kwa jina la Opendo Wela, na mgogoro huo uliisha mpaka majira ya saa 11 kasoro. Anasema kwamba majira hayo jua lilikuwa linazama na Sabato inaingia. Yeye alikuwa anajiandaa kuianza Sabato kwa kuwa ikifika Ijumaa jioni Sabato inakuwa inaingia, hivyo wanaanza kufanya shughuli za kiimani. Je, mke wake anaitwa nani? Alijibu kwamba mke wake anaitwa Jessica Thomas Nassary. Akaulizwa, je, alifunga naye ndoa lini? Sabaya akajibu kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 2018 katika kanisa la Arusha la Kisabato. Ulisema ulifuatwa na dereva aliyekuwa na gari. Je, huyo dereva anaitwa nani na alikufuata na gari gani? Sabaya akajibu kwamba anaitwa Tobias Kivuyo, ni dereva wa serikali na alimfuata na gari ya kiserikali Land Cruiser STK inayoishia na namba 42 na za mwanzo hazikumbuki, na hilo ndilo linalotumiwa na mkuu wa wilaya lililosajiliwa hazina na lililopo katika orodha ya magari. Sabaya akaulizwa kwamba ni kwa nini akumbuki namba hizo nyingine, akajibu kwamba gari inaposajiliwa inakuwa chini ya katibu tawala wa wilaya na humkabidhi dereva. Dereva yeye ndiyo hukumbuka namba hizo, na yeye amesema hawezi kuzikumbuka kwa uhakika. Huyo dereva wake pale wilaya anakuwa chini ya usimamizi wa nani? Sabaya akajibu kwamba anasimamiwa na katibu tawala wa wilaya ambaye anashughulikia kila kitu kama safari, wapi unapaswa kwenda. Unaweza kuieleza mahakama utaratibu wa gari mkuu wa wilaya kutoka na dereva kuelekea mahali popote ndani ya wilaya au nje ya mkoa? Sabaya akajibu kwamba dereva ni mali ya serikali na gari ni mali ya serikali, hivyo safari hiyo lazima aone imeratibiwa na katibu tawala wa wilaya, na kama safari ni ya nje ya wilaya ni lazima iwe na taarifa ya afisa rasilimali watu aweze kutoa kibali ili dereva akabidhiwe gari kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazoongoza kazi husika. Sabaya akaulizwa kwamba hebu aieleze mahakama utaratibu wa mkuu wa wilaya kutoka nje ya kituo chake cha kazi ukiwa ndani ya wilaya ama pia kutoka nje ya wilaya. Sabaya akajibu kwamba Wakili Moses Mauna akamuuliza Sabaya, hebu aieleze mahakama utaratibu wa mkuu wa wilaya kutoka nje ya kituo chake cha kazi upoje? Sabaya akasema kwamba utaratibu ni kumtaarifu mkuu wa mkoa kwa simu ama kumwandikia barua. Kama unatoka nje ya mkoa lazima uombe ruhusa kwa muda wa siku 7 kabla ya siku ya kufanya hivyo. Dereva wako Bwana Tobias Kivuyo kwa sasa yupo wapi? Sabaya alijibu kwa sasa yupo Hai na ni mwajiriwa wa serikali mpaka tarehe 13 mwezi wa 5 2021 ndiye alikuwa assigned kumwendesha mkuu wa wilaya. Sabaya akaulizwa kwamba huyo Kivuyo ushahidi wake hapa mahakamani ulitoa lini? Sabaya akajibu kwamba Kivuyo hajawahi kufika mahakamani kutoa ushahidi wake wala hayupo katika orodha ya mashahidi kutoa ushahidi. Sabaya akaulizwa kwamba ameambia mahakama kuwa gari ya mkuu wa wilaya wa Hai ni STK inaishia na namba 42, ili hali shahidi anasema gari ya mkuu wa wilaya Hai ni STK 5434. Je, analizungumziaje? Sabaya akajibu kwamba Mheshimiwa Hakimu, gari hiyo ingeletwa mahakamani ili kuthibitisha ukweli juu ya hilo. Anasema kwamba kama waliweza kuleta gari kutoka Dar es Salaam, wameshindwa kuleta hii gari hapa karibu ambayo ipo Hai Kilimanjaro. Unamfahamuje mtu anaitwa Francis Mroso? Sabaya alijibu kwamba amfahamu anaitwa Francis Mroso wala hajawahi kumsikia, amemsikia kwa mara ya kwanza hapa mahakamani kama shahidi wa 10.
Hapa mahakamani wamekuja mashahidi wanne, wote kwa pamoja wanasema tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 majira ya mchana kuanzia saa 8 wao walikuwa katika eneo la mfanyabiashara Francis Mroso lililopo Mbauda, na walichokifanya wakutambue ni kwa sababu wanakuona kwenye TV na social media. Je, unalizungumziaje? Sabaya akajibu kwamba watu wote wanaozungumza ni waongo kwa kuwa siku hiyo alikuwa hai ofisini. Lakini pia hao mashahidi wote wamedai kuwa ndio mara yao ya kwanza kumuona na wote wamekuwa wakimuona kupitia social media na TV. Mauna alimuuliza alifika shahidi James Wawenje kutoka Vodacom na kutamka namba 0758 70 71 71. Je, unaifahamuje hiyo namba? Sabaya akajibu kwamba namba hiyo anaitumia mke wake Jessica katika shughuli ndogo ndogo za kibiashara anazozifanya, na namba hiyo haitumii yeye kwa matumizi yake binafsi, bali anaitumia mkewe katika biashara. Sabaya anasema kwamba kipindi alipovamiwa na maafisa TAKUKURU eneo la Dar es Salaam pamoja na polisi, walichukua namba hiyo kutoka kwa Jessica na wanalijua hilo. Akaulizwa kwamba siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 ni nani alikuwa na laini hiyo ya simu na kufanya mawasiliano. Alijibu ni Jessica ambaye ni mkewe. Wakili Moses Mauna akamwambia Sabaya, utakuwa na kumbukumbu nzuri ueleze mahakama mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 2021 ulikuwa wapi? Sabaya akajibu kwamba alikuwa Dar es Salaam akiendelea na shughuli zake pamoja na mke wake. Majira ya usiku saa 10 alfajiri, wakiwa hotelini chumbani kwake eneo la Mbezi, walivamia watu baada ya kugonga mlango kwa sana. Waliingia ndani kwa kuvunja dirisha, kwa sababu walisukuma dirisha na kulivunja, ambapo mmoja aliingia kwa kuwafungulia wenzake, na baada ya muda waliwahoji, ambapo walisema wao ni maofisa TAKUKURU na polisi. Kisha walianza kupekua ndani wakiwa ni wanaume wote wakiwa na silaha za moto. Waliwaambia wanatakiwa kukaa chini na wasifanye lolote, na baada ya kukusanya baadhi ya vitu walivyokuwa navyo, walishuka pamoja chini yeye Sabaya na walielekea katika ofisi za TAKUKURU Upanga. Baada ya hapo walimsafirisha kutoka Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 6 2021 kuja Arusha na kupelekwa mahakamani tarehe 4 mwezi wa 6 2021, na amekaa ofisi za TAKUKURU kwa muda wa siku 8 bila kuambiwa sababu za kumshikilia. Mlolongo wote huo toka amekamatwa ni udhalilishaji. Sabaya akaulizwa kwamba ni lini alielezwa mahakamani hapo amekamatwa kwa sababu gani? Akajibu kwamba kwa mara ya kwanza alisikia mashtaka yake tarehe 4 mwezi wa 6 2021 na alisomewa mahakamani, ambapo alisomewa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021, na hapo ndipo alipogundua kuwa kuna haki yake nyingine iliyokuwa imevunjwa. Sabaya akaulizwa kwamba alikuja shahidi akasema kwamba aliwakamata yeye akiwa na watu wengine. Sabaya akajibu kwamba ni aibu kwa maofisa wa TAKUKURU kusema uongo kwa kuwa alikamatwa akiwa yeye na mke wake tena chumbani. Kutokana na muda kusonga, hakimu anayesikiliza shauri hili kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha sio mwingine ni hakimu Dr. Patricia Kisinda, ameahirisha kesi hii mpaka siku ya kesho ambayo ni Januari 19 mwaka 2022 kwa ajili ya upande wa utetezi kuendelea kutoa ushahidi wao mahakamani hapa. Kutoka katika kituo hichi jumuishi cha utoaji haki hapa mkoani Arusha, mimi ni Proti Profit Manga.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.